Naitwa ndugu George Kasinga, ni mkurugenzi wa mafunzo pamoja na usimamizi wa mikoa katika shirika la maendeleo ya biashara, maendeleo ya viwanda vidogo SIDO. Hapa tuko katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, na kama unavyoweza kujionea ni katika vibanda vya SIDO. Na kwa nini tuko hapa au SIDO inafanya nini? SIDO ni shirika ambalo limeanzishwa mwaka 1973. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni shirika ambalo lina miaka takriban 52 hivi, ikifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha viwanda vidogo vidogo na kuhamasisha ujasiriamali pamoja na ajira hapa nchini Tanzania. SIDO tunafanya kazi kubwa ya kubuni teknolojia na kuendeleza viwanda vidogo kupitia mtu mmoja mmoja, makampuni na kadhalika. Lakini hasa tunatoa sana elimu kwa wajasiriamali wadogo na wakati, na elimu hii imesaidia katika maeneo mengi ya watu kujiajiri. Mfano, tunatoa elimu ya usindikaji wa vyakula mbalimbali, kwamba mtu akitaka kusindika vyakula vyake au kufanya biashara ya usindikaji wa vyakula kama utengenezaji wa mikate, kusaga unga, kutengeneza lishe, basi akifika SIDO tunamwezesha kwa elimu hiyo, na matokeo yake anajiimarisha yeye kibiashara, lakini wakati huo huo anatengeneza bidhaa ambazo zina ubora unaotakiwa. Lakini pia kutengeneza bidhaa kama sabuni na vipodozi, elimu hiyo tunaitoa SIDO.
Yes, karibuni sana waini hapa kwa wale wapenzi wa waini, ndio kwa wapenzi wa waini, karibuni sana muweze kujionjea waini hapa ya Viwi Wine.
Lakini pia elimu ya ujasiriamali kwa ujumla, lakini pia elimu ya ufungashaji wa bidhaa, kwamba sisi tunaweza tukakuwezesha mafunzo ya ufungashaji wa bidhaa, lakini hata elimu ya usimamizi wa biashara.
Lakini pia sogea hapa bandani uweze kujionea kofi ambazo tumekuandalia katika msimu huu Sabasaba juu ya waini zetu.
Unajua, ukianzisha biashara alafu elimu ya kusimamia hiyo biashara, elimu ya fedha huna, basi matokeo yake ni biashara kuanguka.
Ndio, karibuni sana wote tunawakaribisheni. Lakini pia keki za chocolate na vanilla bado zipo za kutosha. Yes, utapata hapa kwa bei ya jioni kabisa.
SIDO tunaanza na mjasiriamali kuanzia chini, wazo la biashara, ubunifu, uanzishaji wa biashara, urasimishaji wa biashara.
Karibuni sana wote,
Na katika urasimishaji wa biashara tunahakikisha kwamba mdau wetu ambao ni mjasiriamali tumemfikisha TBS, Shirika la Viwango Tanzania, tumemwezesha kusajili biashara yake BRELA, lakini pia tumemuunganisha na taasisi za kifedha, na zaidi tumemuunganisha na taasisi ambayo sasa inashughulikia masuala ya msimbo QR code, ambayo inamwezesha sasa kutambulika hata kimataifa.
karibuni sana, tunawakaribisheni muweze kujionea mambo mazuri ambayo tumeandalia hapa. Bwana, karibu sana, karibuni wote, tunawakaribisheni hapa ni Quality Gold.
Lakini SIDO sio hayo tu, tunatoa elimu ya teknolojia na ubunifu, kwa maana kwamba kuna wajasiriamali au hawa watu ambao ni wabunifu wanafika katika SIDO mkoa.
Karibu sana muweze kuonja waini hapa bure kabisa.
SIDO tuko katika mikoa yote Tanzania, na tunapokagua ubunifu wake basi tunamfanya kama kuku anavyofanya, anaatamia.
Yes sir. Karibuni sana, tunawakaribisheni wote tuje tujionjee waini hapa.
Kuatamia maana yake ni kwamba tunakaa naye tukiangalia ubunifu wake, tukimshauri na mpaka pale teknolojia yake inapoweza kukubalika. Na watu kama hao tunao wengi, mnaweza mkajionea hapa Sabasaba watu walioatamia, tuliowafundisha teknolojia, sasa wametengeneza mashine mbalimbali, wanawauzia Watanzania kwa bei, kwa gharama nafuu, na hii yote ni kuongeza ajira katika nchi yetu.
Ndio, karibuni sana,
SIDO katika hiyo teknolojia tumewezesha kuweza kuingiza teknolojia ambayo ni ya kusaidia kutunza mazingira. Kwa mfano, kutengeneza majiko ambayo yanatumia mkaa mbadala, lakini hata majiko ya gesi yanayotumia nguvu kidogo na hata majiko ya umeme. Kwa hiyo tunahimiza sana kutunza mazingira kupitia elimu ambayo ipo SIDO.
karibuni sana kuonja waini hapa. Kabisa.
Lakini tunatoa pia elimu ya fedha kwa wajasiriamali, yaani kwamba ukifanya biashara lakini huna elimu ya fedha, basi matokeo yake biashara yako inaweza kaanguka.
Tunakaribisheni wote. Madam, karibu uonje wine hapa bure kabisa. Karibuni sana tuonje wine
Kumbe SIDO inapomsimamia mfanyabiashara au inapompa mafunzo, lakini inampa pia mafunzo ya utunzaji wa vitabu, kuandaa, kutunza akiba na masuala yote ya mikopo.
hapa bure kabisa. Tunawakaribisheni wote kuweza kujionjea, lakini pia na kujionea mambo mazuri ambayo tumewaandalia.
Na zaidi ya hapo, SIDO kupitia mfuko wa NEDF ambao ni mfuko wa maendeleo ya taifa ya kuendeleza biashara, tunatoa mikopo kwa riba nafuu kwa wao wajasiriamali ambao wamekidhi vigezo wa kusajili biashara zao.
Yes, karibuni sana jamani, kujionjea wine hapa. Ndio.
Hao watu wamefaidika sana kwa hiyo mikopo. Mikopo inayotolewa na SIDO imewawezesha wajasiriamali walioanza chini, leo hii wamemiliki makampuni yao, viwanda vyao na wamejitangaza katika kitaifa na kimataifa. Hivyo SIDO tunajivunia na tunawakaribisha sana Watanzania wote kwa ujumla kuja kupata huduma za SIDO katika mikoa yote Tanzania.
Yes, karibuni sana tuweze kujionjea wine hapa bure kabisa, lakini pia wapi